Naije mwawe Yesu ubwire ko bindu byagola kino kihugu kitu ke Kongo ibindu data byagora ubakyo waira tukweti tugatsika abakulu kubanuke imisore n'abashaje. Uwitali mu Kongo tukola lwimbo ideni abandu bayitwa ndisubo kyo waira Ituri nayo datawe langiza nebuvira Ifizi nayo kwa kundi we iyo naho kwa kundi Engere masango nayo nebinembwe data data tukengere tutiritire iwe twaine mwawe Yesu tugende data we nyandi wetu tukengere Utiritiro witu muoleza witu tukoleze data data tukoleze tukoleze Yesu witu tukoleze.
Shalom, shalom watu wa Mungu. Shalom, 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 shalom. Tunawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Leo ni siku njema ambayo Bwana ametuneemisha tena kuiona kwa huruma zake na kwa pendo lake. Bwana ametusaidia, ametuwezesha kuona tena siku hii njema ya leo. Tunampa Mungu utukufu na heshima. Leo ni tariki 30 ya mwezi wa 6. Tumerudi tena uwanjani wa mapambano. Tumerudi katika uwanja tena wa mapambano. Hakuna kitu cha kurudi nyuma wala hakuna kitu cha kuturudisha nyuma wala kutuchosha. Hatukubali kuchoka. Japo kuwa kuna vingi vya kutuchosha na kutusonga, ila bado Bwana angali anatujalia nguvu ya kuonekana kazini mwake. Tumerudi kwenye uwanja, tunarudi tena, tunarudi kwa nguvu ya Yesu. Amen. Leo tunakwenda kusema na kuzungumzia neno ambalo ni njozi Bwana amenipa na kunionyesha katika hali ya ndoto. Alafu sorry. Tutakwenda kuzungumzia neno hili, na baada ya kulizungumzia hili neno tutakwenda kusoma neno la Mungu ambalo litakwenda kulishindikiza haya maono. Na ikiwa nimezungumza kwa tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka wa 2024, si kwamba hii tariki ndiyo nimepata hili neno, hapana. Pamepita kama vile siku kadhaa, kama siku 4 au 5, ndiyo siku nilipewa hii njozi, ila sikuandika tarehe. Samahani, ninasema tarehe ambayo nimelitoshea heko hili neno ni hii tarehe ya leo 30 mwezi wa 6 2024. Tunakwenda mara moja katika ujumbe unasema hivi: ndipo nilipofunuliwa macho na Bwana, Roho wa Bwana kanielekeza katika nchi ya Kongo na kunifunulia jambo hili. Mara nikaona nimepelekwa katika kanisa. Hilo kanisa lilikuwa ndani ya nchi ya Kongo. Mara nikaona nilipoingia katika hilo kanisa nikaonyeshwa giza. Mara nikaona wamenionyesha, tazama hapa. Ndipo nilitazama katika kanisa, watu wanatoa kafara ajabu ajabu. Jehova Mungu atusaidie.
Mara nikaona watu walikuwa wanatoa kafara za watoto wakubwa, wadogo, watu wa kila namna. Mara nilipoonyeshwa ndoto hiyo, Roho wa Bwana akaniambia, tazama msululu, tazama mstari mrefu huu unapigania, wote wanapigania kwenda kutoa kafara, maana kafara hizo zinafanyiwa ndani ya kanisa. Alafu nikaambiwa, je, unamuona huyu aliyeketi kwa nafasi kama mzabahu wao wa kutolea kafara? Ndipo nilipomtazama nikasema, Bwana wangu, ninamjua mtu huyu. Mara nilipomwangalia yule mtu, alikuwa mtu wa Kongo, alikuwa ni Mkongomani. Baada ya hapo nikaona samahani. Baada ya hapo nikaona ninaambiwa, umemjua? Nikasema nimemjua Bwana wangu. Naye huyo mtu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwa familia yao. Huyo mtu ndiye alikuwa kifungua tumbo au mzaliwa wa kwanza kwa familia yao. Ndiye huyo niliyemuonyeshwa, alikuwa ameketi mahali pale kama vile nafasi ya kutolea hayo makafara. Nyuma yake walikuwa watu wengi wanajipanga kwenye msululu, wanajipanga kwenye line au kwenye mstari. Alafu wengi walikuwa wanapigania waende na wao waelekee mbele kwa mbele wakatoe watu wao. Baada ya hapo nilimjua huyo mtu. Baada ya hapo niliambiwa, unaona mambo yanayofanyika katika hili kanisa. Ndipo niliona kuna baba mmoja anaishi katika hizi nchi za maendeleo za Ulaya. Nikaambiwa, unamwona huyu anaishi Ulaya, lakini angalia yuko hapa kwa hii seremoni ambayo wanaifanya hapa ya kutoa kafara. Maana naye nilimuona alikuwa na watoto wake wawili, mmoja anamshika kwenye mkono wa kulia na mwingine anamshika kwenye mkono wa kushoto akisubiria. Nao hawakuwa watoto wachanga, walikuwa watoto wa kuinukia, akisubiria hapo kwenye mstari ili naye atowe kafara yake. Maana mahali hapo ilikuwa ni kafara ndo zilikuwa zinatolewa hapo. Watu walikuwa wanapigania kwenye mstari ili wakatoe hizo kafara. Sio kafara za mbuzi, ni watu wanadamu. Mtu anaamua kutoa watoto wake au watu wake. Ndipo nilipoonyeshwa maneno hayo na kuambiwa, tazama yanayofanyika. Huko vizazi vingine ambavyo vimejiamua kusakrifie au kutolea vizazi vyao kwa njia ya kuservire shetani, kwa njia ya kutoa kafara. Basi ndipo niliona watu wanajazana mlolongo wakielekea hapo ili watoe kafara kwa huyo ambaye alikuwa ameketishwa hapo kwenye mzabahu huo wa giza. Mara nikaona yule aliyeshika watoto wawili ametoka Ulaya akiwa na watoto wake, naye anakuja kutoa kafara. Nikaona anaanza kuzogea nyuma, anaanza kuzogea nyuma, ni kama vile wengine waelekee mbele. Basi ndipo niliambiwa, tazama vema namna wanapotoshea makafara hayo. Ndipo nilitazama na kuona kilikuwa kitu kama vile kino kikubwa, alafu walikuwa wakiita mtu kwa zamu yake, kwa zamu yake, anakuja anatoa mtu anamuweka ndani ya kile kitu kilikuwa kama vile kinu. Mara yule alikuwa anaketi kwa ile zamu sasa, kwa ile nafasi ya kutoza sasa ile kafara, ya kutengeneza ile kafara. Mara niliona alinyanyua kitu kama vile mtuangio, akasaga mara moja. Mtu anatoweka mara moja, damu zinamiminika. Anasema next, mwingine aje. Yani walikuwa hawababaishwi na kitu chochote, yani walikuwa hawasiti kwa kuzitoa. Jamani, tuko kwenye ulimwengu wa hatari, ila Bwana akiwa pamoja nasi tutashinda yote na tunayaweza katika Yesu atutiaye nguvu. Mara nikaona alipoleta mwingine akaleta, wakaweka mule. Yule sasa msagaji anasaga ni mara moja tu, pafu, basi anamaliza.
Anasema mwingine, anasaga mara moja tu na mambo yanaisha. Mara nilipoona akikaa katika hicho kinafasi, nikakumbuka kuna wakati niliweza kuona filamu za Kinigeria zamani sana sana sana. Nikaona hiyo filamu watu walikuwa wanavaa vitambaa vyekundu kichwani, alafu wanaleta kama vile mtu anasaga vitu. Ndiyo picha nilipita ninakumbuka. Alafu nikawa nimeonyeshwa yule mtu alikuwa anavaa kanguo kadogo tu hapa hapa chini. Alafu alikuwa kifua wazi na kwingine kote kulikuwa wazi. Huyo msagaji wa kafara ndiye alikuwa havai. Mara nikaona giza. Mara nikaona yule mtu alipoendelea na kusaga hivyo, na yule baba ameshikilia watoto wake wawili akitaka kurudi nyuma ili mwingine aelekee mbele, wanasukumana sukumana. Mara nikaona mara moja ghafla kunakuja kundi la watu walikuwa kimo kimoja, wanafanana wote, yani saizi yao ni moja, wanavaa mavazi ya kufanana, na hiyo sare walikuwa wanavaa ilikuwa ni vazi jeupe, alafu sehemu fulani kunapita mstari wa bluu. Mara nikaona hawa watu kwa wingi wameingia mle katika lile kanisa na kuzunguka kwa mstari mrefu, wakajiviringisha, wakawa wamewaacha wale watu wa kafara katikati. Ndipo wale walipoingia walikuwa wanavaa kanzu nyeupe na mstari wa bluu unapita nafasi fulani, alafu walikuwa wamejifunika kwenye vichwa vyao. Nikaona hawakutaka kuzungumuza, hawakukuwa wanasema hovyo hovyo bila kama hakuna ambacho mnajuana eko cha kuongea wala chenye kinahusika kuongea na wewe, hawakukuwa wanaongea, ila waliongelesha mhusika tu. Basi mara wakafanya mzunguko, wakawaacha wale watu wa kafara na wale waliokuwa wanashangilia kwa kutoa kafara, wakawaacha katikati wote, wakafanya kiviringo mstari huo. Ndipo walirudi nao wakaelekea kwa nafasi ya kulia, kama vile mtu anaweza kuzungukwa, wakawazunguka. Baada ya hapo nikaona wale waliokuwa wakitoza na kutoa kafara hawakujua kwamba wamekwisha kuingiliwa, hawakujua kwamba wamesha kuvamiwa. Mara wale watu wakajipanga kwenye mstari mrefu, wakaingia kwa taratibu sana, tena kwa haraka. Yani ilikuwa ni haraka kwa utaratibu, ndio ningesema kwa utaratibu, sio taratibu, kwa utaratibu. Yani wanafanya msululu wao moja kwa moja, wanafata kila mtu, kila mtu anafata mwingine bila kuzubaa. Mara nikaona wanaleta chumba fulani katika lile kanisa. Hicho chumba niliona kinachomokea tu ndani ya lile kanisa. Mara nikaona ndipo wale watu waliovaa mavazi ya kujifunika mpaka kichwani na miguuni, ndipo walielekea kwenda mahali kule. Ndipo nilipokuja kuona kumeletwa mtu ambaye ni kichaa au mwenda wazimu ambaye anagonjwa ugonjwa wa kichwa. Akaletwa, mara akawekwa kwenye mlango wa ile chumba ambayo ilikuwa imejitokeza pale kanisani, mahali wale watu wanaelekea. Nao niliwaona kama vile malaika, walikuwa kabisa katika hali ya umalaika. Wote walikuwa wanalingana, wa vijana wadogo wadogo, wa vijana wazuri wadogo wadogo. Yani walikuwa wa vijana wako saizi moja, wanalingana wote, wanafanana, nao wako na morale ya ajabu. Papo hapo wakaelekea, wala hawakuthubutu kuwagusa wale waliokuwa wanatoa kafara, maana ilikuwa ni zamu sasa ya kuja kufanya kazi ya ghafla. Wakaelekea kwa ile chumba. Basi nilipoona hapo yule mgonjwa wa kichwa aliposimamishwa hapo mlangoni katika hiyo chumba ili akafanyiwe maombi na kusaidiwa, Mara nikaona mmoja wa wale malaika waliokuwa wamevaa vazi jeupe na bluu wakaelekea pale. Mmoja wa wao akamgusa yule mwenda wazimu, alikuwa amegonjwa muda mrefu sana, mambo yake yalikuwa yameshindikana, magonjwa yake. Papo hapo walipomgusa yule msazi au yule mwenye kichaa akapona mara moja. Mara nikaona anashangilia, anashangilia. Mwa ile kushangilia ndipo niliona wale watu walienda katika lango la ile chumba kilichomo ndani ya kanisa. Hawa nimeona kama vile Biblia inavyozungumza wakati wale malaika, ndiyo sura niliona picha ilifanana na hiyo. Ndiyo hii ambayo inazungumza kwa Biblia kwamba wakati malaika walishuka walikuja kutoka kwa Ibrahimu, huku Ibrahimu ameshawauliza kwamba Bwana, mtaangamiza wakiwa watu 50. Bwana akasema hapana. Ndipo hiyo sura sasa, hiyo picha nikaiona kama vile inafanana na hiyo. Wale wa malaika walioenda kwa Lutu, Lutu akawakaribisha akawaambia, ingieni ndani nyumbani mwangu. Wakasema hatutaingia, bali tutakesha hapa mpaka kupambazuke ili tuweze kufanya kazi iliyotuleta. Basi Lutu akawahimiza na kuambia na kuwasihi waingie wasije wakatendwa vibaya. Baada ya kuwasihi waliingia nyumbani kwa Lutu, na ndipo wale wa vijana wakaja kuwashambulia, na ni hapo ndipo palitokea sasa nini? Kuteketezwa kwa Sodoma. Hiyo ni picha ambayo niliona inafanana na hao waliokuja mle ndani ya lile jumba, ya ile chumba kilichomo ndani ya kanisa, walikuwa wakitolea kafara. Basi mara walipoingia hapo, wameshamponya huyo mwenda wazimu kimya kimya tu, wala hawakusema kitu chochote. Basi wakaingia katika hicho chumba. Walipoingia katika hicho chumba kwenye mlango, mara nikaona mtu akasema, hawa ambao unawaona ambao wamefika tayari wako humu, hawa wana nguvu kupita nguvu zote, nao watatuponya, wataponya na wana nguvu zaidi ya nguvu zingine zozote. Bwana tusaidie sana. Ndipo nilipoangalia nikalia kwa roho yangu, nikakaa hapo niko natazama hawa watu. Jamani, walivutia watu hao, mavazi yao yalivutia, nyuso zao zinavutia kwa hali ya upole upole ambao sijapata kuona. Mara moja walipokwenda pale, ni kama kusubiri firimbi ya mwisho sasa ipigwe ili wafanye kazi na kuangamiza wale watoza kafara. Ndipo tunakwenda kuangalia sasa neno la Mungu, na hapo nilisikia kwamba huu ndio mwisho wa watoa kafara kanisani. Kutoa kafara kanisani zimefika mwisho. Mwisho wa watoa kafara kanisani umefika. Bwana tusaidie sana, na Bwana tutie nguvu, na Bwana tusaidie. Mwana wa Mungu unayenisikia, mwana wa Kongo unayenisikia, hii ni zamu ya Mungu. Najua wakati mzazi anataka kuzaa au mjamzito anapotaka kuzaa, machungu huongezeka kuliko jinsi yalikuwa yanauma. Alafu yanapoongezeka na kuwa machungu makali, hapo unajua mtoto anataka kuzaliwa. Machungu ambayo Wakongomani wako nayo kwa leo, wanalia, adui anacheka, lakini wanalia. Na kutangazia kwa jina la Yesu, na kutangazia kwa jina la Yesu, na kutangazia kwa jina la Yesu, mtoto anazaliwa sasa hivi. Kuna baki firimbi tu, maana maandalizi yote yameshakuwa tayari. Na ndiyo maana unaweza kuona Wakongomani wanauawa, Wanateswa, wanalia, ni kwa sababu iko kitu nataka kufanyika. Wakati malaika walienda katika nyumba ya Lutu, watu wa mji hawakukuwa wanajua kwamba kwa sekunde fulani kutatokea moto na kiberiti ambacho kitawaunguza. Vivyo hivyo wana wa Kongo, maadui wa wana wa Kongo, ninakuhakikishia munakwenda kuangamizwa ghafla bila kujua, maana mumeshazingirwa tayari. Jehova tusaidie Bwana. Mioyo ya wengi imekata kitumaini, mioyo ya wengi imekata tamaa. Aiwe rurema we. Alafu usikate tamaa, usivunjike moyo, msaada umefika, msaada umefika. Majungu haya ni ya kumalizia, ni ya kumalizia vita hivi. Majungu ambayo Wakongo wanalia, maadui wanacheka, lakini kwa sekunde fulani maadui watalia, Wakongomani mtacheka. Bwana tusaidie sana, na Bwana atutie nguvu ili tujihimize kwa kumtafuta kwa bidii, maana yuko kazini. Unaweza kusema angalia namna watu wetu wanauawa, labda Mungu hatusikii. Mbona tangu Mungu alianza kusema mbona hayafanya jambo? Hapana, anafanya kwa muda wake, lakini nakuhakikishia kwa jina la Yesu, firimbi ya mwisho imefika. Adui atalia, atasaga meno, ataangamia kama wale wa Sodoma walivyoangamizwa. Tunasoma neno la Mungu ili kwamba tujue namna baada ya hayo yatakapofanyika. Hili ndilo neno litakalopata wana wa Kongo. Hili ndilo neno tutakalolipata wana wa Kongo, taifa la Kongo. Alafu usisahau kwamba kuna Wakongomani ambao Bwana aliwahi kunionyesha kwa kipindi kilichopita. Nilisema huo ujumbe hapa kwamba vita ambavyo tumebaki navyo ni vya Wakongomani wenyewe kwa wenyewe, ambao wana roho ya pupa, wanasaliti nchi, wanatraire wananchi wao na nchi yao. Ila na kuhakikishia na wewe kama uko kwa upande wa waadui, moto utakuramba, upanga hautakuachia usalama. Wewe na watu wako, wewe na jamaa lako, mutaangamizwa kama Akani. Akani alifanya ujanja, lakini yeye na nyumba yake waliangamizwa. Bwana tusaidie sana. Upanga utakuramba wewe na watu wako na wale walio nyuma yako, ambao mnahimizana katika hali ya kuangamiza taifa la Mungu. Bwana tusaidie. Baada ya hayo yakifanyika, yakiisha, angalia taifa la Kongo tutapata nini? Tunasoma katika kitabu cha Isaya sura 49, Isaya 49 mstari wake wa 22 mpaka 26. Neno la Mungu linasema likituambia katika Isaya 49, 49, 22 mpaka 26. Neno linasema hivi: Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitawainulia mataifa mkono wangu na kuwatwekea kabila za watu bendera yangu, nao wataleta wana wao vifuani mwao na binti zao watachukuliwa mabegani mwao, na wafalme watakuwa baba zao. Na wafalme watakuwa baba zako za kulea, na malkia watakuwa na malkia zao mama zao za kulea. Watainama mbele yako kifudifudi na kuramba mavumbi ya miguu yako, nawe utajua ya kuwa mimi ni Bwana. Tena waningojeao hawatatahayarika. 24. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu, na hao wanaokuonea watawalisha nyama zao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni Mungu, ni mwenye enzi wa Yakobo. Sifa za zimrudi Bwana. Hili ni neno ambalo linatuambia baada ya kugombaniwa na Mungu, baada ya msaada wa Mungu, baada ya kusaidiwa na Mungu, haya ndiyo wana wa Kongo tutakwenda kupata. Tuangalie tena neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 60 mstari wake wa 11 mpaka 16. Isaya 60, Isaya 60 11 16. Neno la Mungu linasema likituambia 11 16, malango yako nayo yatakuwa wazi, yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. 12. Kwa maana kila mataifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. 13. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe mberoshi na mtidari na mteashuri pamoja, ili kupapamba mahali pangu patakatifu, nami nitakutukuza mahali pa miguu yangu. 14. Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikiwa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme. Nawe utajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi ya Yakobo. Bwana Yesu atukuzwe. Hii ndiyo ambayo Bwana ameamua atatufanyia, ataifanya kwa wana wa Kongo. Hii ni zawadi ambayo Bwana atawalipa wana wa Kongo ambao watakutwa hawana mawaa, hawana hitilafu. Alafu wafalme wa kutoka mbali na karibu watakuja na kuhakikishia, watakuja wainame mbele ya wana wa Kongo. Alafu watakuja watowe na sadaka na dhabihu mbele ya wana wa Kongo. Alafu hawa ambao wameyapora mali ya Kongo, wakayaiba, wakatesa wana wa Kongo, umefika muda wao wa kutapika Na kurudisha walivyoviiba kwa nchi ya Kongo. Watavirudisha, watavitapika, watavirudisha, watakuja watoe sadaka, watakuja watoe dhabihu, watakuja wajinyenyekeze. Hivi leo unaweza kusema yatakuwaje mataifa makubwa kama Marekani au Ufaransa au Belgiji kuja kuinamia wana wa Kongo? Haiwezekani. Kwa leo watu wanaweza kuona kwamba hii haiwezekani, ila mbele za Mungu inawezekana. Watakuja wainame na kutoa saluti katika nchi ya Kongo, nao watatoa malipo. Bwana tusaidie. Tunaongeza neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 49:12 na 18. Neno linasema Isaya 49 mstari wake wa 12 mpaka 18 inasema, tazama hawa watakuja kutoka mbali na tazama hawa kutoka kaskazini na kutoka magharibi, na hawa kutoka nchi ya Sinimu. Imbeni enyi mbingu, furahi, furahi, ufurahi e nchi. Pazeni sauti ya kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. 14. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Hivi ndivyo wana wa Kongo tuko tunasema kwa leo. Yehova ametuacha, Yehova ametukimbia, ametuficha uso wake. La, hajatuficha uso, bali anachunga zamu yake, muda wake ufike, nao umekwisha kufika. Alafu je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Watoto wako wafanya haraka hao wakuharibuo, samahani, nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako. Inua macho yako ukatazame pande zote, hao wote wanajikusanya na kukujia. Kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika na hao wote kama kwa uzuri. Nawe utajifungia hao kama bibi harusi. Bwana tusaidie na Bwana tukuzwe. Haya ndiyo ambayo Bwana atatutendea, hata kama leo tunaweza kulia, tunaweza kusononeka na kuhuzunika kwa mambo yanayofanyika katika nchi ya Kongo. Nchi yetu inateswa, adui leo anacheka, lakini ghafla atalia na kupiga yowe. Tunasoma mara moja katika kitabu cha Hagai sura 2 mstari wa kwanza mpaka 9. Hagai sura 1, Hagai sura 2, samahani, 1 hadi 8 inasema. Tusikie sasa ambayo namna gani Bwana atatutukuza. Inasema hivi 1 hadi 9. Katika mwezi wa 7 siku ya 21 ya mwezi, Neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii, kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Hawa ambao watasalia sasa, ambao watakutanwa ni wa innocent, watakao nusurika, ndio hawa sasa katika nchi ya Kongo watakaoulizwa hivyo. Lakini wewe ambaye uko na shiriki mambo ya kusaliti nchi, kutraire wananchi na kutraire nchi yako, haya yatakupita. Miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Ndivyo watu watakavyoulizana. Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, enyi watu wote wa nchi hii, iweni hodari, wana wa Mungu, wana wa Kongo, iweni hodari. Tumutafute Mungu, yuko kazini. Tuache kulalamika lalamika na kulia. Asema Bwana, mkafanye kazi kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mulipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, musiogope. Nasikia wana wa Kongo. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa. Unasikia? Yaani kuna baki kitambo kidogo tu, wote ambao ni wanajeshi walishajipanga kwenye batayo katika nchi ya Kongo kutupigania na kututetea. Bado ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na bahari na nchi kavu. Amen. Nami nitatikisa mataifa yote na watu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha na dhahabu ni mali yangu. Amen. Fedha ni mali yangu, samahani. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. 9. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi, wana wa Kongo. Utukufu wa nchi ya Kongo ambao leo tunadhihakiwa na kudharauliwa na kuchekwa na ulimwengu, tumekuwa kama kituko. Lakini Bwana anatuambia utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Amen, amen. Hii ndiyo Bwana anatuambia kwamba itakayofanyika. Tunateswa leo kweli kweli katika nchi ya Kongo. Tunauawa kama vile wanyama. Watu wanatozwa makafara kimaajabu. Watu wanachinjwa na kuuawa kikatili. Lakini utukufu ambao wana wa Kongo wa mwisho watapata utakuwa mkuu kuliko hizi fedheha ambazo tunapata tulizozipata kwa mwanzo.
Yaani kwa kumalizia tutapewa grade na utukufu wa ajabu. Jinsi tulivyoumizwa tutafurahishwa mara triple au mara double ya hapo. Bwana tusaidie sana. Isaya, tunasoma kitabu cha Isaya 60, sura 60 mstari wa 4 hadi 9. Tuangalie neno la Mungu linasemaje ili tuweze kumalizia, tukaingie kwa mengine. Isaya 60 mstari wake wa 4 hadi 9 hadi 9. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia. Utajiri wa mataifa utakuwasilia. Wingi wa ngamia utakufunika. Ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba. Wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Wewe uliyedharauliwa utaonekana mwenye kusifiwa. Watasema kumbe Wakongo mlikuwa na Mungu kweli, mna Mungu mtakatifu mkubwa, na watatuletea fedha na dhahabu na uvumba. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako. Kondoo waume wa Nebayoti watakutumikia. Amen. Watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hawa warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? 9. Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndiyo mesaje ambayo tulikuwa nayo, tukaona tuipane kwa wampendao Mungu, ili kwamba Bwana asije akaniuliza kwa nini unabaki tu ukisononeka tu, kwa nini tu umebaki na hii mesaje kuliko kuitoa kwa watu wangu, ili wajue niko kazini, sinyamazi, silali, niko kazini, niko kazini. Ndio maana tumeingia tena kwenye uwanja huu ili tuje tufanye kazi ya Mungu, ili tuje tulitangaze neno la Mungu na ujumbe wake. Basi kwa hiyo Bwana awabariki na Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom.
Tata uri lwala lwala lwitu utiritiro bwitu uri mulangaliro witu bibimizi wewe muoleza wemitima yetu akandi we misi yetu ishe wefuvi mshana gwa babire utebitiro bwitu ndaegumbi naishe mwawe Yesu ubwire ko bindu byakonda kino kihugu kituke Kongo Bindu data yagora umokyo waira tukweti tugatsika abakulu kubanuke imisore n'abashaje. Uwitali mu Kongo tukola lwimbo tudende abandu bayitwa ndisubwa kyowaira Ituri nayo data we langiza ne Buvira Ifizi nayo kwa kundi we biliyo naho kwa kundi Yengere Masango nayo ne Minembwe data data tukengere tutiritire iwe twaine mwawe Yesu tugende data we nyandi witwa tukengere Utiritiro witu muoleza witu tuoleze data data tuoleze tuoleze Yesu witu tuoleze data tuoleze utulire utiritiro witu utuletere amuoleza witu tata utulire bana bawe twalibunga utulire tulire utiritiro witu utiritiro witu utuletere dada we amuoleza witu muoleza witu namanga we twala lwitu tuletere unatulire utulire tulire utiritiro witu utiritiro witu utuletere ay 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 amuoleza witu.
Singa yagirwa we ndagwete bingi byokukubwira, ariko reka ngubwire ko nisomirwe ukubona ikihugo kitu kya Kongo kibonerwe n'ibindi bihugo nga kihugo kya Rwanda, Uganda n'ibindi kwa kundi. Ibija bya Mukongo bigweti bigalibwa n'abatali bana Kongo. Tukolanga twe bagezi bamukyohe tunali bana bamukyo mashidata mashi. Irindi lya nzomeza ukubona n'abatwali bitu bo tukatola mabunda gabo naho go bamulolako n'ebifaransa bingi bingi. Oh, votez-moi. Oh, je suis. Oh, je ferai. Kaye je ferai. Bikikero kagiraga. Tata we, Nyamahanga we, ukengere igambo lyawe RDC adakwe ugahambira ulubibi lw'ekihugo ky'omutulani wake. Tuletere singa yagirwa ndabundi butibitiro tugweti kengere Beni, Kindu, Ituri, Goma, Uvira, Fizi, Masango ne Minembwe n'ahandi hoshi he Kongo hotutadeta. Yesu, twabika ikihugo kitu kya Kongo mu maboko gawe, utuletere singa yagirwa. Amen.
Utulire, tulire, utiritiro witu, utiritiro witu, tuletere, dada we, amuoleza witu, muoleza witu.
Ndaye gundi yetu gwete twangatibitira wehe welwala lwitu.
Utulire, tulire, utiritiro witu, utiritiro witu, utuletere, ay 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 ay, amuoleza witu.
Jehova, sikia kilio cha Wakongomani. Jehova, sikia kilio chetu Papa.
Jehova, tusikie katika jina la Yesu wa Nazareti.